Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya taifa hili vimejipanga vyema. Tumevijengea uwezo wa kutosha. Tumevijengea uwezo wa kutosha, vimejipanga vyema, tuko salama wakati wowote. Iwe wakati wa uchaguzi, iwe hakuna uchaguzi, tuko salama wakati wowote. Hivi vimatishio vidogo vidogo wanavyovifanya, kama mnawaelewa hebu waulizeni. Tuko salama wakati wowote. Nilisema ili niwatoe hofu wananchi. Tokeni kapigeni kura, tuko salama. Tanzania oye! Ilala oye! Miaka 5-6 iliyopita Tanzania hapa hatukuwa tukifanya operation za matundu za moyo, leo tunafanya. Hatukuwa tunapandikiza uoto kwenye mgongo, leo tunafanya. Tanzania leo tunapandikiza figo. Tanzania leo tunafanya operation kubwa kubwa ambazo tulikuwa tunapeleka wagonjwa wetu nje, sasa tunafanya ndani na kusevu pesa zetu za kigeni, kuzihifadhi zitumike kwa mambo mengine. Kwa hiyo hatujamaliza, tutaendelea, lakini makubwa yamefanyika. Nataka niseme kwamba Ilala nako tumefanya kazi nzuri ya kujenga barabara, kujenga BRT, njia zile. Ilala inapendeza. Mimi nikitoka Ikulu kwenda airport mpaka nasikia raha njia ilivyokuwa pana, ilivyofunguka, usafiri unavyokwenda, mpaka nasikia raha. Na kuna siku nilikasirishwa sana na nikafokea baraza langu la mawaziri. Nimetoka safari usiku, natoka airport na kwenda zangu Ikulu, nakuta makundi ya watu wanasubiri usafiri, mabasi hakuna. Lile wana Dar es Salaam, wana Ilala, sasa tulisahau. Tuna kampuni nne zitakazoweka mabasi njiani kila njia inapomalizika, na nilizitaja jana nikiwa pale Kinondoni. Kwa ndugu zangu, Ilala nako usafiri tunakwenda vizuri, lakini pia ujenzi wa barabara za ndani ya wilaya, ndani ya majimbo yetu, mradi wa DMDP2 ambao tayari unakwenda kuanza kazi, utaangalia njia za ndani za ndani ya majimbo yetu. Ndugu zangu,